Mama nakufa. Nakufa. Mama nakufa huko.
Binti, binti, kelele usilie. Au unataka watu wasikie wajue kama mimi natoa mimba? Sikiliza nikwambie. Sasa unalia nini? Wakati unafahamu hii siri tunaijua mimi pamoja na wewe. Au unataka uwape faida watu? Hivi unafikiri wakishafahamu watu hili tatizo litafika wapi? Litakuwa kubwa kama unavyodhania. Nilikuwa nakuomba upunguze pressure na upunguze kelele ili nimalizie kazi yangu, kwa sababu kazi ndio kwanza naanza. Au nikuache? Eh? Kwa hili tatizo utajitia matatizoni wewe na mimi pia.
Dr. Feki wala na vyeti hajasomea huyo Dr. Feki kava sura bandia, sura bandia, sura bandia Dr. Feki. Jamani dokta, dokta huyo, Dokta Feki yeah. Jamani dokta, dokta huyo, Dokta Feki jamani dokta hu, jamani dokta hii, Dokta Feki yeah. Jamani dokta, dokta hu, dokta hu, Dokta Feki aweza kaua huyo, kaua huyo, kaua huyo Dokta Feki.
Mama nakufa. Ah, mama nakufa. Mama nakufa huko. Mama nakufa. Ah, ah, ah.
Dorogwa! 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 Dorogwa!
Shoga yangu, ndani kwako kumebadilika toka nije kipindi kile mpaka leo, kwa kweli umejitahidi. Hongera.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu. Si unajua tena ukipata hivyo vihela vidogo vidogo tunaboresha kidogo.
Alafu naomba nikuulize swali. Hivi wewe na Dr. Dorogwa mko vipi yani? Maana siwaelewi, ukaribu wenu umevuka mpaka.
Nitaka kushangaa, yani usiniulize swali hili. Nikajua ushaachaga, kumbe bado unaendelea.
Hapana, yani unajua wewe na Dr. Dorogwa mmependezana sana kuliko wewe na Rabbit. Yaani ungekuwa na Dr. Dorogwa ingekuwa vizuri zaidi.
Usimfananishe Rabbit na mwanaume mwingine yoyote yule. Sijui umenielewa? Kwa sababu nampenda sana. Na ni mwanaume ambaye ameniheshimisha. Mpaka nyumbani kwetu washanitolea barua. Kwa hiyo huo mdomo wako uwe unaangalia pa kuongea.
Haya. Naona umekasirika. Mimi niko nakutania tu. Naomba unisamehe rafiki yangu, niko nakutania. Usichukulie serious. Haya. Haya. Mimi naomba niondoke.
Jamani dokta, dokta huyo, dokta feki, yeah. Jamani dokta, dokta huyo.
Samahani dada yangu, nilikuwa naomba kuuliza. Kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Mumu. Nishawahi kuja naye katika kitaa hiki hiki na anakaa maeneo haya haya. Sema ni njia tu ambayo nimesahau. Ni mfupi hivi. Unaweza kuwa unamfahamu au unapafahamu kwake?
Dr. Mumu. Wewe nani yake kwanza?
Mimi ni mfanyakazi mwenzake, nafanya naye kazi hospitali moja, yani ni dokta mwenzangu.
Mbona uko hivyo?
Dokta, jamani dokta, dokta feki, wala na vyeti.
Hamna, nimetoka kumfanyia ugonjwa. Kuna mgonjwa mmoja hivi alikuja hospitali pale, alikuwa amepigwa, ni mwizi. Kwa mimi nilikuwa nimemkumbatia. Sasa kuna vipimo ambavyo yeye anajua sehemu aliyoviweka, simu yake napiga haipatikani.
Anakaa mtaa huu. Nyoosha hii barabara hii. Nenda, ukifika pale kuna kona, ingia. Ulizia. Ulizia kwa mama wawili ni wapi? Ukishafika kwa mama wawili, ulizia kwa mdada ni wapi, wao ndo wanapajua, ila mimi kiukweli sipajui vizuri. Ila nasikia anakaa mtaa huu, ukiulizia kwa huyo mtu utampata.
Kavaa sura bandia, bandia, Dr. Feki.
Wala na vyeti hajasomea huyo Dr. Feki. Kava sura bandia, sura bandia, sura bandia.
Dr. Dorogo.
Dr. Feki wala na vyeti hajasomea huyo Dr. Feki.
Dr. Dorogo,
Kava sura bandia,
huyu mgonjwa sio wa kumtibia hapa kabisa. Cha umuhimu kumpeleka nyumbani kwangu, na isiwe sasa hivi mpaka kiza kikiingia, maana hali yake ni mbaya sana.
Dr. Feki wala na vyeti hajasomea huyo Dr.
Nadhani umenielewa.
Feki. Kava sura bandia, bandia. Dr. Feki wala na vyeti hajasomea huyo Dr. Feki. Kava sura.
Shafi, samahani kwa kuchelewa.
Hamna shida. Samahani kama na mimi nimekusumbua kuita hapa. Hivi wewe na mdogo wangu Labiti mna mahusiano gani?
Labiti mimi ni mfanyakazi mwenzangu.
Hapana. Urafiki gani huo? Hata ndio mnafanya kazi sehemu moja, ndio mfike pale nyumbani mwingie mpaka chumbani? Hebu niambie Jamila, mimi usiniogope, wewe nielekeze kila kitu, kwa sababu mimi mwenyewe kuna kitu nataka nikuambie.
Shafi, kusema ukweli, Labiti nampenda. Sijawahi kumwona mwanaume mzuri katika maisha yangu kama yeye. Nampenda.
Mwanaume mateso magumu kaumbiwa, yeah. Ila kwangu imesiti, kila nachofanya nahisi nachanganyikiwa,
Nilijua tu kwa ukaribu ule jinsi nilivyokuwa nawaona,
bora nirudi kibichi, siwezi haya, siawezi siawezi mimi,
nilijua tu kuna kitu. Ila
mchana kutwa usiku silali.
mimi mwenyewe nampenda sana shemeji yako, lakini kuna mchezo nataka tuucheze mimi na wewe.
Mchezo gani huo?
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Mwanaume mateso magumu kaumbiwa, yeah. Ila kwangu imesiti.
Jamila, unajua Jamila ni msichana mzuri sana na ana sifa zote za usichana. Unajua ndugu yangu, unavyokuwa na mwanamke usiwe na pupa, na siku zote bora ukosee kujenga kuliko kukosea kuoa. Hivi mfano mdogo wangu, Jamila na Mariamu wanafanana kweli? Najua huna jibu la kujibu hapo. Muangalie Jamila, muangalie na Mariamu. Kwanza Mariamu ni mfupi, Jamila ana shepu. Ni bora ukweli mchungu kuliko uongo mtamu.
Mwanaume mateso magumu kaumbiwa, yeah. Ila kwangu imesiti.
Sijui nikushukuru vipi. Nahisi hata nikikushukuru sitaweza kukulipia fadhila zangu. Asante sana kwa kunisaidia. Hii ndio maana halisi ya kuwa na rafiki kama wewe. Ila nisamehe sana kwa sababu sitaweza kukulipia fadhila zangu.
Hivi nikuulize swali.
Unaweza ukaniuliza tu, haina shida.
Hivi kweli wewe ni dokta kweli, umesomea udokta ama? Maana jambo ulilofanya wewe Sidhani kama daktari alosomea anaweza kufanya kitu kama hicho. Na kama kweli unataka kuwa mimi ni rafiki yako, unatakiwa uniambie ukweli.